Wamepiganisha vita, marais wake wamepiganisha vita sana sana. Kuna vita hapa tukivitizama vya Vietnam, kuna vita Afghanistani. Marais waliopita wamepiganisha vita mote humo, lakini wamepiganisha vita wakiwa nje ya Marekani. Ndio maana tunasema Marekani ndani ya karne tatu haijawahi kufikiwa na wakati mgumu kama huu. Ndani ya huko nyuma kulimopita, maraisi walikuwa wakipiganisha vita, lakini vita walikuwa wakipiganisha nje ya Marekani, walikuwa wakifanya na iliwezekana kwamba vita visipiganwe ndani ya Marekani. Tunaposema kwamba sasa hivi Marekani ndani ya karne tatu imeingia mahali pabaya sana, ni kwamba sasa hivi Marekani hatuioni njia. Bilali Online TV haioni njia kwamba Marekani eti inaweza ikapiganisha vita sasa hivi nje ya mipaka ya nchi ya Marekani. Hatuoni njia hii. Kwa hivyo ndio tunasema, tunamnasihi Bwana Trump lazima aangalie kwa makini sana, aangalie, vinginevyo Marekani itakuja kuwaka moto kuliko ilivyowaka Los Angeles. Kabisa kabisa, kwa sababu Marekani watu ambao sasa hivi yeye anataka kupambana nao wana nguvu kijeshi, wana nguvu kiuchumi na wako wengi, tumefahamiana, na wako thabiti. Wako watu wanasema watakuwa pamoja na Marekani, lakini hawako thabiti, hawako thabiti kama hawa ambao wako upande wa Russia. Kwa hivyo tunasema ndani ya karne hizi tatu Marekani haijawahi kufikia muda mbaya zaidi na mgumu zaidi kama huu, na tunampa nasaha kwa sababu hatupendi Uislamu haupendi kuona damu za watu dunia zinamwagika. Kwa hivyo kila pale inapotokea lazima Waislamu watoe nasaha ili lile jambo lisifanyikane. Sasa tutatoa mfano, tunampa mfano Bwana Trump kwa hawa hawa watumishi wake, na tutatoa kwanza mtumishi wake Zelensky. Zelensky ni mtumishi wa Marekani, ni mtumishi wa Marekani, lakini tulimnasihi vile vile Zelensky, tulimnasihi, tulimwambia bwana wewe hauna uwezo wa kupambana na Russia, hauna uwezo wa kupambana na Russia. Uwezo wako wewe ni mdogo na unategemea. Tulimshauri huyu Zelensky, uwezo wako unategemea silaha za kuomba, silaha za kukopa, silaha za kuazima hivi. Sasa huwezi kupigana katika namna hiyo ukapambana na mtu ambaye ana uwezo wa kutengeneza mwenyewe na ana uwezo wa kupambana mwenyewe. Kwa hivyo tukamnasihi na tulimpa mifano Zelensky, eh? Tulimwambia mfano mzuri chukua kwa Gowon na Ojukwu huku ndani ya Nigeria. Nigeria kulitokea vita, Ojukwu alipambana na Gowon. Sasa Ojukwu baada ya kuona tu kwamba vita vile yeye anapata hasara, watu wake watakufa wengi bila ya sababu, akaamua kushindwa ili asalimishe maisha ya watu wake. Gowon, Ojukwu alisalimu amri. Aliposalimu amri wale wa Ibo wale wanaomfuata yeye Ojukwu wakasalimika. Na tukampa tena mfano mwingine Zelensky, tukamwambia angalia, hata Hitler alipiganisha vita Hitler, lakini baada ya kugundua kwamba sasa vita hivi akiviendeleza Wajerumani watapoteza roho, basi akaamua kuacha vita, akasimamisha vita ili anusuru maisha ya nani? Ya Wajerumani. Kwa hivyo tukamwambia Zelensky, tukamwambia Bilali Online TV, rekodi inaonyesha tulimwambia kwamba bwana, simamisha vita, ufanye mawasiliano na wenzako, uweze kuelewana na Putin, halafu ndio utakapopata wewe fursa ya kuendeleza nchi yako. Tulimpa nasaha hizi, lakini Zelensky bado akawa anategemea silaha kutoka Marekani. Basi akaendelea na fujo wa kufanya vita, akaendelea na fujo wa kufanya vita, na anayepigana ni mtu ambaye anajitosheleza yeye mwenyewe. Tukamwambia tena, Bilali Online TV ikamwambia tena Zelensky, angalia muda sasa umeshaharibika. Wewe hapo ulipo wewe Zelensky, unachokifanya unafanya kitu cha hatari. Kwa nini unafanya kitu cha hatari Zelensky? Tukamwambia unafanya kitu cha hatari kwa sababu Marekani hivi sasa inapambana na inakusaidia, lakini Marekani yenyewe tayari sasa hivi imo ndani ya tabu kubwa, na hakuna uwezekano Marekani wa kuweza kufanikisha. Marekani hawezi akakusaidia wewe Zelensky, halafu akawasaidia na Wayahudi. Kwa hivyo tukamwambia Anza kufanya mawasiliano mazuri, uelewane na mtu wako, lakini ikiwa utaendelea hivi hivi, itakuja wakati Marekani itakuacha we mkono, itamkumbatia Yahudi, kwa sababu wewe mbele ya Marekani hamko sawa, hamko sawa na Wayahudi. Wayahudi wameshika nafasi ya kwanza, na vita vinavyopambana hivi vinapambanwa vita vikubwa sana. Kwa hivyo Marekani vyovyote mbele tunapokwenda hapa, we atakuacha mkono. Kwa hivyo fanya mawasiliano na Putin, muelewane kabla wewe hujaachwa mkono. Lakini nasaha hii ambayo ilitoka kwa Bilali Online TV kumpa Zelensky, Zelensky hakusikia. Lakini nini matokeo? Matokeo Zelensky amefika pale pale sasa. Marekani imeshamwacha mkono, kwa sababu Marekani haina uwezo ya kuisaidia wa kumsaidia Zelensky, na huku ikasaidia nani? Ikasaidia vile vile Wayahudi. Haina uwezo huo. Kwa hivyo ameachwa. Baada ya kuachwa hivi sasa ndio anadai anataka akae pamoja na Putin. Upumbavu, ujinga, hakutumia akili. Na sasa ameshaulisha watu wa nchi yake majeshi zaidi ya karibuni 700,000, majeshi yake tayari yote yameshauawa, mali zimepotea za nchi yake nyingi, watu wake wameumia sana. Eti sasa wakati kazi aliyoifanya Putin iliyofanya Urusi kupambana na yeye, na yeye alikuwa anaipiga Urusi kwa mabomu, leo anataka hapa aelewane nao. Zelensky sasa anataka aelewane na Urusi. Wakati ulipokuwa muda wa kuelewana na Urusi alikataa, na nasaha za Bilali Online TV tulimpelekea, lakini hakutaka. Kwa hivyo tunampa mfano mzuri Trump aangalie nini kilitokea kwa Zelensky. Kwa hivyo ili na yeye achukue elimu, asije akafanya mambo halafu na yeye yakaja yakamtokea kama ya Zelensky. Sasa vile vile na mtumishi wake wa pili Marekani, mtumishi wake wa pili Netanyahu, na vile vile tulimnasihi. Netanyahu alinasihiwa na Bilali Online TV. Tulimwambia hivi kwamba kwanza Allah anasema haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara. Kwa hivyo tukamwambia Netanyahu, wewe utapata hasara tu na Marekani itapata hasara tu, kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu hayawezi kuanguka. Kwa hivyo Netanyahu, mpaka sasa hivi wewe unataka kuwapiga Wapalestina uwatoe ndani ya nchi zao, lakini tukamshauri Netanyahu. Nini yetu hii Bilali Online TV ilimwambia Netanyahu kwamba elewa, na tulieleza dunia, sio Netanyahu peke yake, tulieleza dunia kwamba dunia ielewe hivi sasa kwamba ile Palestina ya zamani, Palestina ya zamani sio hii ya sasa. Kwa hivyo dunia ifahamu kwamba Palestina ile ya miaka 40 sio Palestina ya sasa. Palestina ya sasa iko vingine. Na Wayahudi Netanyahu tulimwambia nguvu waliokuwa nayo Wayahudi miaka 40, 1914 na 1940 na hivi sasa nguvu yake tofauti. Mayahudi sasa wameondokewa na nguvu. Wa Palestina wamepata nguvu, nguvu za utaalamu tayari zishapatikana kwa Palestina, na Waarabu Mashariki ya Kati wana nguvu. Kwa hivyo tukamweleza Netanyahu asije akafikiria, hata siku moja kwamba yeye eti akisaidiwa na Marekani ataweza kuichukua Palestina. Lakini ushauri huu pia haukukubalika. Lakini leo tunaona katika nguvu zote zilizotoa pamoja, Marekani ilimwacha Zelensky na ikamkamata Myahudi peke yake, lakini pia hivi sasa imeshashindwa. Israeli imeshindwa, na Israeli pamoja na kufanya yote iliyofanya, lakini imeshaondoka Gaza. Kwa hivyo Trump tunakwambia haya mambo tunayaanzia huku. Nasaha inakuja kwako na haya tunayozungumza kwa ajili ya nasaha yako, lakini tumeanza tuanze kwa hawa watumishi wako kwanza, uelewe hatua walizokwenda na yaliyotokea kwao. Sasa kilichotokea sasa hivi, Wayahudi wameshaondoka Gaza, sio yao, kwa sababu si nchi yao, hawana haki ya kukaa, na Wapalestina wamepambana mpaka wakawatoa. Kulikuwa kuna maneno hapa, watu wengine walisema hapana, haya mateka bana yaliyochukuliwa na Wapalestina, Myahudi yeye hajataka tukiyachukua, ana uwezo wa kuchukua, ana uwezo. Yani bado watu wakawa hawaoni zile zama kwamba zimebadilika, wanatafsiri zama hizi Ambazo za Myahudi wakimtafsiria kwa zama zile alizotokea mwanzo. Kumbe kule sasa hayuko tena, nguvu ile aliyokuwa nayo haipo. Na kama Myahudi angekuwa na nguvu ya kutosha, asengeondoka Gaza hata kwa siku moja. Lakini leo Gaza Mayahudi wamekufa kwa maelfu. Watakuja kusikia watu baadaye, lakini Mayahudi nao wamekufa wengi, na mpaka kufikia hatua wao wenyewe wakagombana, kama wakuu wa kijeshi wengine wanasema basi kama hutaki we Netanyahu kusimamisha vita, hatuwezi sisi tukawachukua watu wetu, wakawa bado wanaendelea kuuawa namna hii, basi wakajiuzulu. Hii ni kuonesha yale tuliowaambia watu kwamba Uyahudi wa zama zile na Uyahudi wa sasa iko tofauti. Uarabuni ya zama zile na Uarabuni wa sasa iko tofauti. Sasa imekwenda kama namna ya mezani, aliyokuja juu sasa kenda chini, na aliyokuwa chini kapanda juu. Kwa hivyo Myahudi anapigana kiukaidi, lakini sio kwamba anapigana kwamba anao uwezo ya kuwashinda anaopigana nao, kama vile alivyofanya Zelensky, kama vile alivyofanya Zelensky Ukraine. Anapigana na Russia lakini hana uwezo wa kupambana na Russia, kama vile anavyofanya Netanyahu anapambana na Wapalestina lakini hana uwezo wa kupambana nao, na kuonesha kwamba hana uwezo tayari ametoka. Kwa hivyo tunazungumza sasa, tunamshauri kwa sababu Trump tunamshauri kwa sababu sasa moja atambue wenzake waliopita huko nyuma walipiganisha vita, tena vita vingi tu walipiganisha. Vietnam walipiganisha, walipigana nani hawa Marekani, hapa kwa Wahindi nako Afghanistani Marekani kapiganisha, lakini alikuwa akipigana akiwa nje ya Marekani. Sasa huyu bwana Trump yeye sasa anataka kupiganisha, lakini ajue kwamba vita vikianza vitapiganwa ndani ya Marekani, na watu wake hawajawa tayari, hana watu wa raia zake hawako tayari kupokea misukosuko kama waliopokea Palestina, misukosuko hawako tayari, hana watu wa aina ya Palestina. Kwa hivyo ataondoka moja kwa moja tu, itakuwa tabu moja kwa moja tu, na ataingia ndani ya lawama. Na ikiwa itaanza Marekani, basi ajue Marekani sasa nchi yake, Trump, bwana Trump, ujue ndio tunakuja kwako sasa. Ikiwa vita hivi vitakuja, basi utalaumika sana katika dunia na historia yako itakuwa mbaya, utasemekana vibaya kwa sababu unataka kupigana vita, lakini vita hivi ni kama vile iliyopigana Ukraine, ni kama vile wanaopigana Palestina, mwisho wake ni kushindwa tu. Ni mwisho wake ni kushindwa tu, na tena baada ya kushindwa itakuwa umeitia nchi yako ndani ya hasara kubwa, utaitia ndani ya hasara kubwa. Bora ule moto uliowasha Los Angeles, uliowaka Los Angeles. Lakini sasa yakija yakitokea ukaanza kupiga firimbi kwamba sasa unataka kupambana, basi Marekani itakuwa imekwisha tu. Kwa hivyo tuna nasihi, kuna kunasihi na nasaha ya Bilali Online TV inayokupa bwana Trump ya kwanza, usiwe na maamuzi ya jazba, ukakurupuka kutoa maamuzi, hilo litakuja kuingiza Marekani ndani ya hatari. Na pia unapotaka kutoa maamuzi, ufanye maamuzi shirikishi, uwashirikishe wenzio. Ndani ya Qur'ani kuna ripoti, kuna mwanamke mmoja alitawala katiwa ndani ya Qur'ani. Moja katika jambo la hekima alilolifanya au alilolisema, na Mwenyezi Mungu akaamua neno hilo kulitia ndani ya Qur'ani. Baada ya kutokea matatizo, ikaonekana kwamba sasa nchi yake ikapambana na Mfalme Suleimani. Yule mwanamke ilionekana kwamba atatoa maamuzi ya kukurupuka, lakini alipoliita jeshi lake akaliambia hivi, mimi sitoi maamuzi, yaani katika kila maamuzi yangu magumu ninayotoa mimi ndani ya nchi yangu lazima niwashirikishe nyinyi mawaziri wangu, lazima niwashirikishe nyinyi yaani Bilkis anawaambia jeshi lake, anawaambia jamani, mimi sikuwa mtu ambaye likitokea zito naamua tu. Lazima nishirikishe nani? Niwashirikishe nyinyi mawaziri wangu. Kwa hivyo hapa lishatokea zito na kushirikisheni nyinyi, mnaonaje juu ya jambo hili? Sasa Trump anatakiwa afanye hivyo, asije akakurupuka tu akawa hakuwashirikisha wenzake. Kila panapoteka kutokana na Qur'an, Inaonyesha kila linapotokea kubwa likatokea zito, basi yule kiongozi hatakiwi yani atoe maamuzi ya peke yake, lazima awaite viongozi wenziwe, awashirikishe, wakae, halafu yatoke maamuzi. Lakini ikiwa Trump utatoa maamuzi ya moja kwa moja, umeiangamiza bwana. Historia itaonekana kwamba sasa umeshaitia Marekani ndani ya umaskini, umeshaitia Marekani ndani ya tabu na umeshaiangamiza, kwa sababu vita vikipigana Marekani, vita vikipigana Marekani na hakuna ujanja. Leo tujifunze tena kwa Zelensky. Zelensky alikuwa anaipiga mabomu nini? Anaipiga mabomu Russia, na Russia ikaipiga mabomu nini vile Ukraine vile vile. Unaona sasa yeye anapiga na yeye akapigwa vile vile. Sasa na wewe Trump utakapotoa maamuzi ya kwamba sasa naipiga Russia au naipiga nani, sasa Marekani itakuwa umeshaimaliza. Kwa hivyo tunakushauri utumie hekima, utumie busara, kwa sababu vita vilivyotokea nyuma kwa Marekani walivyopigana, walipigana wakiwa nje ya Marekani, lakini vita unavyotaka kupiganisha wewe sasa, vita hivi vitatokea ndani ya Marekani. Kwa hivyo tumia busara, tumia hekima, fanya shirikishi katika maamuzi, asaa pengine utaisalimisha Marekani. Lakini vita Marekani, jaribu unavyoweza usiitie ndani ya vita, kwa sababu ukiitia Marekani ndani ya vita ndiyo itakapomalizika sasa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.